Utembee kwa miguu wewe mwana Israeli? Hebu acha kusema uongo basi. Wewe mtoto mdogo sana.
Panjuani. Yaani unadiriki kunitembezea mwanangu kwa miguu?
Patikani na sijui hata yupo wapi. Sijui ulibahatika kukutana naye au kuona na
Mjumbe wako, kwa sababu jinsi ninavyojua mimi kama
Ah, Batazari bwana. Wewe si ndio unaendaga kule? Mama mtoto toka lini? Amekuja huku. Niende nikaongee na ule Makonda yule. Huenda akanielewa.
Sikujua kwamba wewe kweli humu umepanga, kwa sababu mama mwenye nyumba yule alipi.
We Panjuani. Yaani wewe ndio unatema kiasi hiki?
Nume na wako nume, upambane kwanza, wako nikuweke hela kula wako mwanamke kwanza eh?
La bubu la bubu la bu la bu la bubu.
Jielewe basi, wewe ni mtu mzima, acha mambo ya kitoto.
Ni nyumbani kwa bosi wake na Panjuani anapofanyia kazi. Sasa hapa kukiwa na kesi kubwa ambayo imeweza kumkuta, na hii kesi bwana ni ya kumrejesha mtoto wa bosi kwa miguu. Huyu mtoto wa bosi bwana mundani anajulikana kama Sarafina. Sasa hii ilikuwa ni bonge la kesi baada ya yeye kuweza kupewa nauli aende akamfuate mtoto, lakini wanarudi kwa miguu. Na alivyorudi Sarafina moja kwa moja alimwambia mama yake kwamba huyu Panjuani ameweza kurudisha kwa miguu, kwani mama ulikuwa hujampa nauli? Lakini kwa upande wa Panjuani bwana inakuwa ni vigumu kabisa kuweza kukubaliana lile jambo, na moja kwa moja yeye kwake anakataa kabisa kuweza kukubali kwamba amefanya kosa, na anamwambia kwamba wewe utembee kwa miguu, umekuwa mwana Israeli. Kwa ana panic na moja kwa moja anakataa yani kile kitu ambacho anaambiwa pale. Lakini ukija kuweka au ukija kuangalia kwamba huyu Panjuani ni amekosea, na hapo sasa anakuwa mbishi kuweza kukubali. Lakini hii yote bwana anajiona kwamba ni matawi kabisa na huyu madamu hamwezi. Mtoto mwenyewe ndio huyu hapa. Huyu dogo anaitwa Sarafina, na humu ndani bwana amefanya kitu kizuri sana. Sasa mimi nipende kukumbusha tu kwamba kabla hujaendelea mbele, hakikisha unaangalia at least hata dakika 5, na utakuwa unanipa nguvu mimi ya kuendelea kusanua ni movie gani kali na mpya zimetoka, na utaenda kuziangalia na utaenjoy. Sasa hii ni movie recap au movie analysis kutoka kwa storyteller wako Eli Msafi. Twende nalo. Huyu dogo bana ni dogo Sarafina, na hapa sasa akiwa nyumbani na amerudi na moja kwa moja amefikisha kesi kwa mama yake. Na baada ya kufikisha kesi kwa mama yake, basi mambo yanakuwa ni mazito kabisa kuweza kuyatatua hapo, kwa sababu hii ni kesi kubwa, na kama tunavyojua watoto waga wadanganyi. Kwa hiyo hii ni kesi kubwa ambayo imemkuta Panjuani, na hapa ukimwangalia huyu dogo bwana utaona kabisa uso wake, yani unasema ukweli kabisa na hadanganyi kabisa. Huyu Panjuani bwana aliweza kupewa nauli na aenda akamfuate huyu dogo, lakini moja kwa moja ilikuwa ni tabia yake ya mazoea. Na huyu dogo sasa ilifikia wakati akasema kwamba it is over, na hii ndio mwisho sasa. Sasa hapo huyu ndo mama mwenye nyumba, yani anagubu kinoma, lakini lote gubu linasababishwa na houseboy wake ambaye ni Panjuani. Yaani Panjuani ni anamvuruga kinoma. Sasa Panjuani bwana hapo akawa anazidi kugombezwa na huyo madam. Madam anamwambia wewe Panjuani, kwani sijakupa hela ya kwenda kumfuata mwanangu na mpaka unaenda kumchukua shule unamleta hapa kwa miguu? Mwanangu ameniambia kila kitu kwamba hii sio mara yako ya kwanza na waga ni tabia yako, yani wewe waga unaenda unamchukua kwa miguu na unamleta, lakini leo basi imefika mwisho, yani amevumilia au ile kaba ambayo alikuwa nayo basi imeweza kuisha. Yani ule uvumilivu wa kutunza maneno wakati anaona kabisa hapa wanasema kwamba mficha ugonjwa kifo muumbua. Kwa aliona kwamba nikiendelea kuficha wakati naumia mimi na huyu houseboy anapewa hela, basi itakuwa sio kitu kizuri. Moja kwa moja alimsanukia mama yake na kuweza kumwambia, na baada ya kumwambia mambo yanakuwa kama hayo. Panjuani anamshua moto huyo hatari. Lakini kwa upande wa Panjuani anamwangalia mama mwenye nyumba wake au mwajili wake ambaye amemwajiri hapo, anamchukulia poa sana, na yeye anajiona kwamba ni matawi sana kuliko huyu mwenye nyumba wake, kitu ambacho kitaenda kumkosi sana Panjuani, kwa sababu mama mwenye nyumba ni mama mwenye nyumba tu, haijalishi hata angekuwa na miaka 18, lakini wewe mwajiliwa unatakiwa muheshimu huyo mtu ambaye yeye anakuweka mjini hapo. Sasa Panjuani bado anaendelea kujisifia na kusema kwamba madam, mimi sijakosea kabisa. Sasa Asubuhi yake panapokucha, Panjuani anaamka na anaitwa na madam. Kufika sebleni, Panjuani alikuwa anatoa harufu sana, yani alikuwa yuko vizuri. Inaonekana kwamba hajaoga kwa kipindi kirefu. Kwa madam alivyomfesi hivi, alisikia hali ya hewa imebadilika humo ndani, na kitu ambacho kilimuuzi kabisa, yani alikasirika kinoma. Madam akamwambia Panjuani, yani ulivyoingia tu hapa ni kuna harufu nimezisikia sizielewi, yani hizi ni harufu za ovyo ovyo kabisa. Hivi unaoga kweli? Akaamua mpige swali kwanza, amuulize kama anaoga ama la, maana inaonekana kwamba Panjuani haogi kabisa yani, na hapo ni anatoa harufu yani hatari. Kwa hiyo madamu akamtaka kwamba Panjuani aende akaoge. Sasa baada ya mazungumzo yao na Panjuani, tukija huko upande wa pili tunamwona Kipara akiwa ameshafurumushwa kule sehemu alipokuwa anaishi. Sasa baada ya kufurumushwa akaja kwa huyu mtu au mwanaume mmoja aliyekuwa anatoka na mama mwenye nyumba yake. Sasa ambaye anajulikana kwa jina la Batazari humo ndani. Sasa tunaye Batazari, sio yule alikuwa anafanya vitu vya ajabu, huyu ni Batazari ambaye tunaweza kusema ana urafiki pia na Kipara. Sasa Kipara baada ya kuweza kupewa baada ya kuweza kufurumushwa kwenye nyumba na ile nyumba ambayo alipokuwa anakaa ambayo huyo mama nyumba yake alikuwa anaisimamia, moja kwa moja aliweza kufurumushwa na pa kwenda hana. Kwa haraka haraka akafikiria aje kwa Batazari labda ataweza kuokoka, lakini alipofika kwa Batazari moja kwa moja alikuwa kwanza anamtafuta rafiki yake ambaye ni Panjuani, ajue alipo kwa sasa, ajue anafanya nini, ajue anafanya kazi wapi. Na Kipara hana sehemu ya kuishi, akawa anatafuta sasa sehemu ili mradi aweze kujipachika, at least mama nyumba atakapoweza kurudi basi waende wakaongee na waweke mpango sawa, na hatimaye kila kitu kiweze kukaa sawa kulingana na hali yake kwa sasa ilivyo. Aliongea na Batazari na akajaribu kumuulizia Panjuani, lakini akamwambia mimi sio mwenyekiti wako wala sio katibu wako hapa mtaani wala sio mtu yoyote. Sasa kwa hiyo wala mimi sio polisi. Kwa hiyo hayo maswali ungeenda kuuliza polisi wangekuwa na majibu zaidi. Lakini Kipara akamwambia kama utajali basi naomba hifadhi niweze kukaa siku mbili tatu na mimi nitaondoka hapa. Lakini kwa upande wa huyu Batazari bwana ilikuwa ni tofauti kabisa. Batazari akamwambia we naijua hiyo. Aligoma kabisa huyu mwamba kuweza kumkubalia kuweza kukaa hapa. Sasa akasema bwana, ngoja nikaongee na huyu Makonde nione kama mambo yatakuwa sawa.
Sikujua kwamba wewe kweli humu umepanga, kwa sababu mama
Anapofika huku alipokuwa anakaa kwa huyu Makonde ambaye sasa hivi ndiye anakaa katika kichumba chake na amekilipia. Kwa hiyo moja kwa moja alikuwa ana uwezo wa kuweza kumtoa hapo. Sasa huyu Makonde bwana akamsikiliza pale, lakini mara kwanza alimkunjia, lakini mwisho wa siku kama mwanaume basi kama mwanaume akaamua sasa amuone huruma mwanaume mwenzake, na hatimaye sasa akampa hifadhi na kumwambia nitakupa hifadhi ya kukaa hapa, lakini kwa muda mfupi tu. Yaani huyu mama nyumba atakaporudi basi tutaweza kuongea kila kitu na tuweke suluhisho kati yako na huyo mama mwenye nyumba. Kama akisema hiki chumba nikukabidhi, basi mimi nitakukabidhi, lakini tumsubiri kwanza yeye arudi. Sasa Kipara baada ya kuweza kukubaliwa hapo, na akawa na mawazo mengi sana, akawa anasema huu ndo ukubwa, yani ukisikia maisha magumu, nimekuwa na maisha magumu kama Mama Amina.
mwenye nyumba yule aliipi
Na hali ambayo anaipitia kwa sasa Kipara tunaweza kusema ni hali ngumu kwa sasa, kwa sababu pale nyumbani alipokuwa anapategemea kwa sasa ndio hivyo, nyumba yote imeshapangishwa. Lakini tukija kwa rafiki yake ambaye anamtafuta kwa kipindi kirefu sana na anashindwa kumuona, na hayo sasa ndo yanazidi kumpa mawazo, yani wanasema huu ndo utu uzima dawa. Sasa kwa Kipara sasa mambo yamekuja kuwa makubwa sana, kwa sababu sehemu ya kuishi hana, na anapata wakati mgumu sana kuweza kuhakikisha kwamba anapata sehemu ya kuishi, na hatimaye yule Makonde bwana akaweza kumuonea huruma. Kwa upande wa Batazari alimtolea nje, lakini tuanza kuona kwamba huruma ya huyu Makonde basi imeweza kumfanya sasa huyu Kipara kuweza kupata sehemu ya kuishi, licha ya kwamba yeye na yule Makonde damu kama vile haziendani, kwa sababu Kipara imefikia wakati mpaka anaamua sasa kumwambia kwamba wewe kwa nini unaving'ang'ania vitu vyangu, maana hivyo ndani vitu vyangu. Lakini yule Makonde bwana alimwambia hivi vitu bwana mimi nimeshavilipia na hapa haviwezi kutoka. Kwa hiyo cha msingi tu tuweze kumsubiri yule mama mwenye nyumba, na hatimaye tu atakapoweza kufika basi kila kitu kitakuwa sawa. Kama atakisema hivi vitu nikupe, na mimi nitamkubalia, kwa sababu siwezi kutoa hivi vitu kwa sasa kwa sababu nimevilipia. Kwa hiyo tusubiri atakaporudi, haijalishi itakuwa ni muda gani akirudi, hivi vitu vipo salama, na kama akisema niweze kurudishia basi nitakurudishia. Utaona Kipara hapo anaondoka, hana hata nguo, yani hajaruhusiwa kutoa hata kijiko humo ndani. Yani Makonde ni amemkazia. Sasa huyu Kipara bwana akawa analalamika kwa sekta nyingine kwamba huyu Makonde tokea afike pale kwake, yani hajawahi kuona kwamba huyu Makonde anakula. Lakini tukija kuangalia kwamba Kipara kwa sasa hana kazi yoyote na amejibweteka. Baada ya kukubaliwa kuweza kukaa katika ile nyumba, alijua kwamba ni kamseleleko, yani kila kitu yeye atakipata kitonga tu, yani atafanya kazi, atakaa tu pale na atakuwa analetewa na kula. Hicho kitu ambacho kilikuwa ni tofauti kabisa kwa huyu Makonde kuweza kumkubalia au kumaccept kwamba aweze kufanya hivyo. Yani yeye awe anakula tu, anakula, afu mwisho wa siku yule Makonde yeye anakuja na kuleta vitu pale nyumbani. Sasa Kipara zilipita siku nyingi sana na akaona kama vile haelewi. Cha kwanza, kama kawaida, rafiki yake hamuoni, mambo yanazidi kuwa magumu kwake, maisha yanakuwa magumu, akijiangalia hana hata senti, lakini ulikuwa ni uvivu kwenda kutafuta kazi. Yani amekaa tu nyumbani anasubiria yule jamaa yake kwamba alete hela, na atakapoleta hela sasa ndipo atakapoweza kununua mahitaji na ataweza kuendesha maisha. Sasa ukimtegemea, wanasema mtu anamtegemea ndugu yake basi hufa maskini, na yule Makonde kwa sasa ni kama ndugu yake na ndiye anayemweka mjini kwa sasa. Kwa hiyo hapo basi akawa anamtegemea kwa kila kitu, yani kwa chakula, akawa anamtegemea kwa kila kitu, yani kuhusu umeme, kuhusu maji, kuhusu nini na kila kitu ambacho kinaendelea kwake. Sasa hayo mambo Makonde bwana hana. Sasa ilifika wakati huyu Kipara akaanza kuona kwamba haya maisha ninayopitia mbona ni magumu sana, haya maisha mbona siyaelewi. Na hii yote bila kujua kwamba mwanae kule Panjuani yupo kwenye jengo fulani vile kifahari na anakula maisha safi pamoja yeye, madam na mwanae Sarafina, kwa sababu kazi zake zilikuwa ni ndogo sana mle ndani, ni usafi, kupika na kufanya kazi nyingine. Sasa huku kwa mwanae Kipara yupo anahangaika hangaika tu, anapata shida na anazidi kulalamikia watu wengine, huku suluhisho likiwa alipo. Sasa tukirudi nyumbani huku kwa madam, madam akawa anatakiwa kusafiri na hatimaye sasa akawa anataka aweze kuongea na huyu Panjuani, yani mwajiri wake au houseboy wake. Sasa akawa anataka kuongea naye pale ili mradi kila mipango ambayo yeye anataka kuweza kuipanga iweze kukaa sawa. Kitu cha kwanza alichomuuliza Panjuani, akamwambia Panjuani, mimi nakuelewa kwamba ni mtu mzima na sasa ninachokitaka mimi hapa uniambie una miaka mingapi? Panjuani akaanza masiala na kumwambia madam, mimi nadhani mimi na mwanao Sarafina tunalingana miaka. Akaanza utani, madam akamwambia hebu kuwa serious, nataka nijue ili mradi nijue kwamba familia yangu ninapoiacha na iache na mtu ambaye anajielewa na ni mtu mzima. Akamwambia madam, mimi na miaka kama 25 hivi. Madam akamwambia safi sana, wewe ni mtu mzima, hiyo miaka 25 inakutosha kabisa. Kwa hiyo mimi na safari ya kuondoka na nitaondoka ni kwa muda, kwa hicho kipindi ambacho sitakuwepo, basi naomba mwanangu uweze kumlea vizuri na hatimaye uhakikishe kwamba anakaa katika ule mstari ambao mimi niliuacha hapa, na hii nyumba hii jinsi nilivyoiacha hivi ilivyokuwa safi, basi nitakavyoweza kurudi nihakikishe kwamba nyumba yangu naikuta vile vile kama awali nilivyoiacha. Basi kwa upande wa Panjuani yeye akamhakikishia kwamba madam, hiyo haina shida kabisa, yaani mimi nitahakikisha kwamba hii nyumba yako ulivyoiacha basi mambo yanakuwa safi kabisa. Madam akamwambia kwamba mimi nazijua akili zako wewe, na ndio maana nimekwambia kabisa, ili mradi usije ukaharibu, maana ukiharibu utakuwa umejihatarishia wewe kazi yako na hii ajira yako, maana ni watu wengi ambao wanahangaika huko, lakini umshukuru Mungu umeipata hii kazi. Kwa hiyo itendee haki, fanya yale ambayo nimekuambia. Mwanangu nataka aende shule kwa wakati, ale kwa wakati, na hatimaye sasa mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Sasa Panjuani akakubali. Baada ya madam kuondoka, wakabaki wawili, Sarafina pamoja na Panjuani. Sasa baada ya kubaki na huyu dogo bwana, akaanza kumfanyia utani utani nini. Tukumbuke huyu dogo ni yuko serious kinoma. Lakini ukiachana na serious, ninamchukia sana Panjuani. Hii ni kutokana na alikuwa anamtembeza kwa miguu. Yaani anampeleka shule kwa miguu na anamrudisha kwa miguu. Kitu ambacho kilikuwa kinamboa sana huyu dogo. Sasa pale Panjuani akawa anamtania. Kama unavyoona hapo dogo anakodoa macho. Ni Panjuani alikuwa anamtania. Dogo akamkodolea macho. Panjuani akawa anamletea utani utani mwingi, utoto utoto mwingi, anamtania tania, ata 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 ata. Mwisho wa siku huyu dogo bwana akamwambia kwamba hebu acha matani yako, kuwa serious, wewe ni mtu mzima bwana. Kwa dogo tunaona kwamba aliongea kauli fulani hivi ya kiutu uzima. Ukiangalia umri wake pamoja na yeye Aliongea kauli ambayo ilimpiga sana ndani ya moyo Panjuani, maana vitu alivyokuwa anavifanya ni vya kitotototo sana. Lakini huyu dogo bwana, kutokana na userious wake, na nadhani mama yake alimwambia kwamba usicheze kabisa na au usiwe karibu sana na huyu Panjuani, maana mwisho wa siku asije akakukuta mwanangu ukaishia dream zako ambazo uko nazo zikaishia njiani. Kwa hiyo huyu dogo bwana humu ndani yuko serious kinoma, lakini mwisho wa siku yeye na Panjuani mambo atakuja kuwa shwari tu. Waendelea kufuatilia hapa Movie 255 utazidi kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea huko mbele. Sasa huyu Sarafina bwana akawa anazidi kuweza kuonesha userious wake huku akiwa anaangalia zake TV, lakini Panjuani bado akaendelea na utani utani yake. Alivyoona anazidi naye akamjibu ade de de abo bo bo. Mwisho wa siku akamwambia hebu kuwa serious basi, ujue ni mtu mzima na ninakuheshimu sana. Kwa hivi hiki kitu ambacho unakifanya bwana hapa ni mambo ya kitotototo haya, hebu jielewe kidogo na kuwa mtu mzima. Kwa hiyo dogo alimtolea nje kabisa yani, kwa sababu alikuwa anaonyesha kabisa vitu anavyovifanya ni vya kitotototo. Sasa tukumbuke Panjuani kwamba licha ya kufanya kazi hapo anajionyesha kwamba yeye ni mtu ambaye ana hela nyingi, hahitaji kabisa hii, yani hapa kufanya hii kazi ni kama vile anafanya mazoezi tu ili mradi asipate kitambi. Ndicho alichokuwa anakisema hapo. Sasa udogo bwana yeye akawa yuko serious na katuni zake tu, amsikilizi wala nini. Lakini sasa kutokana na ule usumbufu wa huyu Panjuani ilibidi tu aamue kumsikiliza kwa sababu alikuwa ni msumbufu kinoma. Basi ikafika wakati sasa huyu Panjuani akamwambia kwamba mimi nataka tupange dili mimi na wewe. Nataka tupange dili mimi na wewe, kuna dili mimi nataka tupange. Ndio maana usione kwamba mimi nakushobokea sana, lakini kuna dili mimi nataka mimi na wewe tuweze kulipanga. Lakini nataka kwanza nikwambie yale yote ambayo niliweza kukosea kwamba uweze kuyasahau na tuweze kuwa sawa na mambo yaende vizuri kama awali. Panjuani ndio huyo huko. Rafiki yake kule Kipara anahangaika, lakini yeye yuko huku anazidi kung'aa tu, na akawa na stori zake za ajabu ajabu, anasema mimi nishai kumpikia Shorukani bwana. Nishai kumpikia Shorukani, alikuwa ananiambia kiende sijui ni nini nini hivyo yani. Basi Panjuani ni mchangamfu sana na amechangamka na ana story sana nyingi, kitu ambacho mtu yoyote akikaa na Panjuani anaweza kuenjoy na kuburudika, kwa sababu huyu Panjuani ni ana story fulani hivi amazing sana. Yani story zake zimenyooka sana na ni story fulani hivi ambazo ukikaa nayo ukimsikiliza basi hauwezi kuboeka, hauwezi kuwa bored kwake, kwa sababu story zake bwana ni zinafurahisha sana. Mimi nipende kukumbusha kwamba hakikisha una subscribe Movie 255, lakini pia una turn on notification bell itakayotokea hapo ili uweze kujiunga na familia hii kubwa na uweze kupata kazi zetu tu pale tu zitakapokuwa zinatoka kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Pia usisahau kulike na comment, tuachie maoni yako ili na sisi tuweze kujua ni sehemu gani ya kuboresha. Utakapotoa maoni mazuri na sisi ndivyo tutakavyozidi kuboresha. Naam, na sisi tunaamini kwamba na wewe utazidi kuenjoy. Sasa wakazidi kupanga madili pale na hatimaye Panjuani akamwambia kwamba mimi nina dili na hilo dili bwana ni la kwangu mimi na wewe. Akamwambia sasa hebu njoo kwanza tuweze kulipanga hilo dili. Lakini udogo akamwambia mwenye shida anamfuata mganga. Lilimpiga usoni Panjuani, yani alipata aibu ambayo hakutegemea. Ni udogo hakutegemea ili jibu kutoka kwa huyu dogo. Sasa mwisho wa siku aliamua tu kwenda kumnongoneza na kuweza kumwambia kwamba kuna 1 2 3 na mimi nataka nifanye ili dili na wewe. Sasa mimi nipende kuambia kwamba ilikuwa ni House Boy ikiwa ni inazidi kusonga mbele. Nini kitakachofuata katika next episode? Nikwambie tukutane tena next time. Bye.